Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana. Naamini wote tuna afya njema. Nikiwaangalia wote sura zenu zinanihakikishia hilo. Jambo la pili ni watakie pole kwa safari ndefu. Kwa wale ambao mmetoka maeneo mbalimbali, karibuni sana Tanzania. Karibuni sana Dar es Salaam. Alianza kusema Profesa Baye kwamba ni salama. Hapa ni bandari ya salama, ni salama na mtakuwa salama. Tatu, nichukue fursa hii kuomba radhi kwamba Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe alishindwa au ameshindwa kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo, lakini alitamani sana kuwa nasi kama waziri mwenye dhamana ya lugha ya Kiswahili nchini Tanzania ili aweze kutufungulia lakini pia kuweka maelekezo ya msingi katika mkutano huu muhimu. Meza kuu, naamini sijakiuka protokali kwa sababu mmeshatambulisha. Mheshimiwa Profesa Kiango, mratibu wa Kamisheni ya Kiswahili, Mheshimiwa Profesa Baye Mekon, mjumbe wa wataaluma, Dr. Langfang Dampha, katibu mtendaji wa ACALAN, na Mheshimiwa Profesa Batibo ambaye pia ni mjumbe wa wataaluma ACALAN. Nawashukuru sana kwa kuweza kufika. Ninaamini kama sio meza kuu, wajumbe wengine bado tungepwaya sana. Mengi ndugu washiriki yamesemwa na waliotangulia. Alipoanza kuzungumza mwenyekiti wa hii awamu yetu ya asubuhi, Profesa Baye, akazungumza katibu mtendaji wa ACALAN, lakini pia akazungumza mratibu wa Kamisheni ya Kiswahili kwa upande wa ACALAN, Profesa Kiango. Kwa hiyo mimi nitazungumza machache kwa lengo la kusisitiza. Nafikiri ni jana nilikuwa namwambia Profesa, samahani, nafikiri karibu atapata uprofesa, nilikuwa namwambia Dr. Dampha, ingawa sikujua kwamba mkutano wa Mali kuna viongozi pia walianza kujenga hilo, kwamba tunaelezwa kwamba katika kupanga tunajua kweli kupanga, changamoto kubwa ni utekelezaji. Ninaamini kwa mkutano wetu wa leo malengo yako bayana na hata maelekezo tuliyopata ya mkutano huu. Nasema ni mkutano wa uratibu, sio warsha, sio mkutano wa kisiasa, ni mkutano wa uratibu. Kwa maneno mengine ni mkutano wa mpango kazi. Ningetumia maneno ya Mheshimiwa Rais wetu, ningesema hapa ni kazi tu. Na kama tumekuja kwa ajili ya mkutano wa kazi, lazima matokeo yake yawe bayana. Na ili matokeo hayo yawe bayana, lazima tupange yale ambayo tunaamini tunaweza kuyatekeleza. Yamkini huenda tunapanga mambo ambayo sisi wenyewe kwa sababu moja au nyingine hatuwezi kuyatekeleza. Na mimi huwa napenda sana kuwashauri wale ambao tunapanga pamoja, tupange yale ambayo tunayaweza. Katibu mtendaji ametuhakikishia.
Nia ya kujenga kongoo ya Kiswahili tunayo, na ndiyo maana wote tuko hapa. Wengi au niseme wote, tuna majukumu mengi, lakini tumetenga siku tatu kwa ajili ya kuweka mipango mahususi ya kuhakikisha kwamba kongoo ya Kiswahili inapatikana. Lakini pia ametuhakikishia katibu mtendaji kwamba uwezo tunao. Tunao wataalamu, na kwa bahati nzuri sana wako hapa. Huenda sio wote watakaohusika, lakini wale watakaokuwa wataalamu waelekezi tuko nao. Kwa hiyo ninaamini, ndugu washiriki, pale tutakapoweka makataa ambayo hayatatekelezeka, wataalamu ninawaomba mweke bayana hili tunalolisema kwa kipindi ambacho tunakipanga halitatekelezeka. Mimi nitashukuru sana na nitawaombea sana wataalamu wetu katika kutuongoza katika hilo, ili tuweze kuonyesha mfano. Lugha ya Kiswahili inakuwa kwa kasi sana, inapata wazungumzaji wengi kila uchao, wengi wanajifunza, wengi wanaitumia, lakini tunahitaji namna ambayo itawasaidia wale ambao wanataka kupata istilahi au misamiati mingi zaidi waweze kuipata kwa urahisi. Na jambo lingine, ndugu washiriki, ningependa tushirikiane. Yamkini miongoni mwa mambo ambayo yanatukwamisha ni kufanya kazi kila mtu anafanya peke yake. Najua tunazo nchi kadhaa ambazo tunazungumza Kiswahili, tunatofautiana hapa na pale, lakini tunajua ni Kiswahili, tunaelewana, tukizungumza tunasikilizana. Wenzetu wa Afrika Mashariki tukiwa hapa nyumbani, hilo hatulioni sana. Tukitoka nje ya Afrika Mashariki, sehemu ambayo labda tutakuta wenzetu wanaongea Kichina, wanaongea Kikorea, wanaongea Kijapani, wanaongea Kiitaliano, tunarudi na sisi tunasema ngoja tutete kikwetu. Sasa tunakubaliana kwamba hii ni lugha yetu. Tuwe tayari kufanya kazi kwa kushirikiana, na pale inapobidi tuwe wakali. Sio vizuri sana kurudia maneno ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Anasema hata kama ni mke wangu unanikwamisha, nitakuambia. Kama ni rafiki yangu wa karibu, mimi nitakuondoa. Mheshimiwa Katibu Mtendaji, mimi ninakuomba uwe mkali. Na utakuwa mkali kama umeweka vigezo tangu mwanzo kwamba nataka ikiisha miezi 6 kongoo yetu iwe na maneno milioni 4. Sasa kama hukuweka makataa, hukuweka vigezo, hukuweka utaratibu, ni vigumu sana kuweza kupima utendaji. Na anasema hata mtoto nyumbani anaangalia, nikipasua kikombe mama anakuwa mkali. Ah, mwanangu, nishakuambia kikombe hiki nimenunua bei ghali, lakini humchapi. Atapasua na sahani, atapasua na jagi, atapasua na thermos. Kwa hiyo tayari unalea tabia fulani ambayo matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Na ninahisi kwa namna moja au nyingine Waafrika tunalaumiwa kwa hilo. Tunalaumiwa sana katika utendaji wetu. Kwa hiyo niombe tukibadili utendaji wetu, na wanasema anaanza aliyeshika rungu. Kwa hiyo katibu mtendaji, ninaamini tutashirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili ambalo limetukusanya leo Tarehe 12 tutakuwa hapa, kesho tarehe 13 tutahitimisha, kesho kutwa tarehe 14 tutaondoka na maazimio yaliyobayana. Tunataka kupata nini katika hii Kongoo ya Kiswahili? Wakati fulani tunakuwa na wasiwasi. We mwenyewe unaanza kuwa na wasiwasi na lugha yako. Kama wewe mtumiaji una wasiwasi kwa kweli tutafanikiwa, nani atakayekuwa na uhakika? Kwa hiyo lazima sisi tuanze kujiamini kwamba hili tunalolifanya tunaliweza na litatoa matokeo ambayo ni chanya, na tutauthibitishia ulimwengu au dunia kwamba hii ni lugha ya kutuunganisha Waafrika. Na mara nyingi hasa wanafunzi ninawaeleza bayana kwamba tunaposisitiza kwamba Kiswahili ni lugha yetu ambayo inatuunganisha Waafrika, hatukatai kujifunza lugha nyingine. Tena tujifunze nyingi iwezekanavyo. Sio tu Kiingereza na Kifaransa, kwa bahati mbaya ni lugha za watawala wetu au wakoloni waliotutawala, lakini pia tujifunze Kijapani, tujifunze Kichina, tujifunze Kiarabu vizuri, tujifunze Kiitaliano na lugha nyingi nyinginezo, kwa sababu namna kadri tutakavyokuwa na maarifa ndivyo tutakavyoweza kuchota maarifa katika lugha nyingine. Ndugu washiriki, naomba nisiwe na maneno mengi sana. Yamkini angekuwepo waziri mwenyewe, ninaamini angetueleza bayana kwamba nguvu iliyopo katika lugha kila wakati huwa hakuna anayeiangalia kwa jicho pevu, na ndiyo maana jambo moja kubwa ambalo wakoloni au waliotutawala walifanikiwa ni kuhakikisha kwamba tunaidharau lugha yetu. Wakatuaminisha kwamba tukiwa na lugha zao ni kila kitu, lakini tukigundua kwamba lugha zetu zitatuweka pamoja, tutafanya kazi kwa pamoja, tutapiga hatua. Ninaamini hivyo. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba tuyachukue maneno ya hayati Mwalimu Nyerere kwamba washiriki wote kwa umoja wetu, nia tunayo ya kuhakikisha kwamba tunapata Kongoo ya Kiswahili. Uwezo tunao wa kuhakikisha kwamba Kongoo ya Kiswahili inapatikana. Wanasema piga ua lazima iwepo. Mheshimiwa Rais wetu anasema hapa ni kazi tu, lazima kieleweke. Lakini pia ACALAN wako pamoja na sisi, na kwa umoja wetu, kama tukidhamiria, tukishikana mkono au tukishikana mikono, hakutakuwa na kisingizio cha kushindwa kuwa na Kongoo ya Kiswahili. Tumechelewa, lakini wanasema chelewa ufike. Tumeshafika mahali pazuri na lazima tuipate Kongoo ya Kiswahili haraka iwezekanavyo. Kwa hayo machache, ndugu washiriki, naomba kutangaza kwamba mkutano wetu wa mpango kazi Kongoo ya Kiswahili umefunguliwa. Karibuni sana.